Naomba tuombe, tuanze ibada yetu hii rasmi. E Baba Mungu uliye hai, nina kila sababu zote za msingi kukushukuru wewe Mungu muumbaji, wewe Mungu ambaye kwa kweli unatupenda sana Baba. Upendo wako Mungu kwetu wanadamu ni mwingi mno. Umetupenda upeo, umetupenda upeo kuliko tunavyodhani, kuliko tunavyofikiri. Unatuhurumia sana sana sana. Huruma zako hazikomi, rehema zako hazikomi kwenye maisha yetu. Baba Mungu, tazama wakati imekupendeza niweze kuwa hapa katika redio hii Ruangwa FM 88.4 ili niweze kulisema neno lako la uzima, niweze kuwasaidia wanadamu wote ambao Baba Mungu umewaumba. Ninakushukuru sana kwa sababu naamini wasikilizaji wote na ambao watafuata kipindi hiki kupitia Facebook account yangu live, wote Baba Mungu, naomba useme na mtu mmoja mmoja, neno hili likamfae katika maisha yake yote. Ndi katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, ninasema amen, amen, amen. Sasa wapendwa, tuanze somo letu la leo ambalo kimsingi wale ambao wanapenda kuandika ni waandishi kama mimi ambaye ni mpenzi wa kuandika masomo ya kanisani. Ndiyo, toka zamani sana napenda sana kuandika. Na wewe pia nikuombe, yule ambaye unatamani kuweka rekodi ya kuandika au rekodi hata kwa njia ya sauti maneno haya ya Mungu, tafadhali fanya hivyo. Chukua daftari yako nzuri, chukua kalamu yako nzuri, andika. Chukua zana zako zote, Biblia uwe nayo, uwe na Biblia kwa ajili ya kuweza kufuatilia maandiko ambayo nitakuwa nikiyaleta kwako katika asubuhi nzuri ya leo. Sasa watu wa Mungu, ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili au mkengeuko wa maadili na tiba yake. Ndiyo, tarudia tena kichwa chetu cha somo kinachosema kwamba mmomonyoko wa maadili na tiba yake au mkengeuko wa maadili na tiba yake. Neno tiba ni dawa. Kwa hiyo ukisikia hivyo ina maana ni mkengeuko wa maadili, lakini pia tunatoa, Mungu wetu anatupa solution, anatupa tiba, anatupa dawa ya mkengeuko au mmomonyoko wa maadili. Ndiyo, hilo ndio somo letu. Sehemu yetu ya kwanza ya somo leo hii, naomba iwe ni utangulizi. Iwe ni utangulizi ambao unisikize kwa makini sana napokuwa nikikuletea message ambayo imempendeza Mungu wetu leo tuweze kujifunza. Ni wazi kabisa kwamba kila mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi na ananifuatilia, yeye atakuwa shahidi na atakuwa shahidi kwamba changamoto kubwa ambayo tunayo katika nyakati hizi za leo ambazo tunasema ni nyakati za mwisho ni swala moja linaitwa mkengeuko wa kimaadili ama mmomonyoko wa maadili. Hiyo ndio changamoto kubwa. Bila shaka wale ambao ni wazazi kama mimi, wazee wangu watakubaliana na mimi kwamba hiyo ni kweli tupu kabisa, kwamba tunakabiliwa na pamoja na changamoto nyingine nyingi ambazo zinatukabili leo hii wanadamu, lakini pia tunakabiliwa sana na hii changamoto ya kimaadili ambayo kwa sasa hivi niseme imeshika hatamu na imekuwa kubwa sana kupita vitu vingine vyote vile kuliko unavyoweza kudhani ama kufikiria. Mmomonyoko na mkenguko wa kimaadili umesababisha mwanadamu aweze kuupuuza uwepo wa Mungu na kuto kutambua au kutokumpa nafasi Mungu kama kiongozi mkuu wa maadili mema. Ndiyo, mmomonyoko wa maadili au mkengeuko wa maadili umesababisha jambo hilo kutokea, kwamba wanadamu sasa amepuuza au wanadamu tumepuuza ile nafasi ya Mungu, ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tumepuuza ile dhamiri na nia njema ya Mungu kwenye maisha yetu, ambaye kimsingi Mungu wetu yeye ndiyo kiongozi mkuu wa maadili mema. Huo ni utangulizi wa somo, msikilizaji ambaye unasikiliza na mtazamaji kupitia akaunti ya Facebook. Ndiyo, sisi wanadamu inaweza kuwa ni watoto, vijana, hata watu wazima na wazee. Ndiyo, maadili yamepungua sana. Mkengeuko ni mkubwa kwa levo zote hizo, kuanzia watoto, vijana, wazee, watu wazima, watu wa makamu na kadhalika na kadhalika. Mmomonyoko ni mkubwa kuliko hapo zamani. Kadiri miaka inakwenda, siku zinakwenda, nyakati za mwisho wapendwa, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa mno. Mtu mwingine anaweza kasema mtoto kwa namna gani? Watoto kwa namna gani wanakuwa na mkengeuko? Ni kweli, watoto leo hii mkengeuko ni mkubwa sana wa kimaadili, na huko ndo hasa chimbuko linapoanzia. Chimbuko linaanzia huko, ukengeufu unaanzia huko, taratibu unapanda unapanda. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, endapo watoto wanapokuwa na mkengeuko wa kimaadili na mmomonyoko, jambo la kushangaza ni hili kwamba wale wanajifunza mabaya kutoka kwa wakubwa zao, kwa wazazi wao, kwa jamii inayowazunguka, kwa sababu mtoto hajui chochote. Mtoto huanza kujifunza kwa anaowaona, hujifunza kwa anaowaona, anasikia, anawaona, na yeye sasa anaanza kufuatiliza kile ambacho anakiona. Ndio kinasababisha mkengeuko unakuwa ni mkubwa ama mmonyoko unakuwa ni mkubwa. Kwa namna gani unaweza ukasema? Unaweza ukaona mfano leo hii kuna mambo ambayo yamesababisha hivyo watoto wetu kuweza kubadilika, na hii imetesa hata wazazi sasa, imetesa sana hata wazazi wetu, hata wazazi, imesumbua sana kwenye jamii, kwenye familia, level zote imesumbua sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unakuta kwenye familia mfano baba na mama wana hulka mbaya ama wana tabia mbaya. Wakishakuwa na tabia mbaya wale wazazi wa mtoto wa watoto, ina maana wanatoa shule au mafunzo kwa watoto wao kuiga mwenendo wao mbaya. Tayari mpasuko na mmonyoko na mkengeuko wa kimaadili unaanzia hapo. Mfano mdogo naweza kupatia, endapo sasa utakuta labda baba au mama, baba yeye ni mlevi kupindukia, ni mlevi. Sasa ni mlevi, ulevi ule sasa unaita shida, unaita shida kwenye familia. Mtoto ambaye ni mdogo wa miaka 4 5 anaona baba ni mlevi toka na miaka 5, mtoto huyo baba ni mlevi, miaka 6 7 baba ni mlevi. Inakwenda mtoto anafikisha miaka 10, anakwenda mtoto anasogea 15, anakuwa mtu mzima miaka 18, bado ulevi unaendelea, bado labda uzinzi anaushuhudia, anashuhudia uasherati, anaona magomvi yasiyoisha kwenye familia majira yote. Saikolojia ya mtoto inakufa, inaharibika mapema, naye anaiga mwenendo huo mbaya ambao ameuona sio mbali, ameona jirani sana kwa wazazi. Huo ni mfano mdogo ambao unaweza kusababisha mmomonyoko na mkengeuko wa kimaadili kuweza kutokea. Haleluya, haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo, msikilizaji wangu ambaye unanifuatilia. Yapo maandiko ambayo baadaye kadri tunaendelea na somo nitayaeleza, ila sasa uende na mimi, kwa sababu sitakuwa na maandiko mengi hivyo, kwa sababu napozungumza mambo ya maadili ni mambo nyeti, tutasikiliza pale tafsiri yake nini, alafu nitakuja kuwa karibu na kumaliza. Tembea na mimi hivyo hivyo, tufuatane pamoja. Nitakuwa na andiko tu ambalo utalisikiliza kwa baadaye. Nisikilize kwa makini ninapoanza na msingi huu. Najenga foundation, najenga msingi wa neno lenyewe, wa fundisho hili uweze kunielewa. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo mifano ni mingi mno, mifano ni mingi mno. Tunakabiliwa na changamoto ya ushoga na usagaji leo hii. Mambo hayo yameleta shida ambao kila mtu ananisikia sasa ni shahidi, anajua Kuna bidii kubwa ya kuhamasisha mambo ya kishoga na mambo ya usagaji. Bidii ni kubwa mno ambayo inatoka kwa shetani na wanadamu wamekubali. Sasa hiyo inaita shida na inaanza kuharibu hadi watoto. Sasa hebu niambie, kama inakuwa hivyo, inakuwaje baadaye baada ya miaka 25 mbeleni au baada ya miaka 50 kutoka sasa itakuwaje? Tunaweza kutafakari, unaweza kugundua kwamba tusipokuwa makini, mmomonyoko wa maadili na mkengeuko ukiendelea namna hii, baadaye tunakuwa na kizazi cha watu ambao ni waajabu kupindukia, watu wa hovyo kabisa, ambao kazi yao ni ushoga, kazi yao ni usagaji, kazi yao ni mambo ya uzinzi na uasherati kupita hata sasa. Tusipokuwa makini kwa pamoja kukataa mambo haya mabaya, kuyakataa mambo yasiyofaa ya kimaadili, kuyapinga kabisa, na sisi watumishi wa Mungu tukiwa kidedea kusema hapana, haiwezekani kabisa watoto na vijana wa baba zetu, mama zetu, wazee waharibike, wapotee mbali na Mungu. Haitawezekana, haitawezekana. Muasisi wa tabia njema duniani na maadili mema ni Mungu Baba, ambaye ndiyo muumbaji wetu, ametuumba kwa sura na mfano wake, tumeumbwa kwa sura na mfano wake, tumeumbwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye tabia na maadili mema. Yeye ndo asili ya huo uzuri na mema na kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa nacho. Kimsingi sasa Mungu anatazamia nini kutoka kwetu? Anatazamia tuwe ni watu wenye maadili mazuri, maadili mema ambayo tunayapata kutoka kwa Roho Mtakatifu, sawasawa na maandiko yanavyozungumza kile kitabu cha Wagalatia, ambapo ni andiko la mbeleni nitalieleza kwenye kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia ile sura ya kuanzia sura ya 5, Wagalatia ile sura ya 5 nitaeleza, lakini naweza nikasoma sasa ili niweke msingi vizuri zaidi, kila mmoja ambaye anafuatana na mimi asubuhi ya leo aweze kuelewa. Mtu anaweza kasema mchungaji hajatugeia andiko. Nataka nikwambie leo Galatia sura ya 5 mstari ule kuanzia kuanzia mstari ule wa 16, unasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Unaona, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Sikiza vizuri ule mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Unasikia sasa, matendo ya mwili ndio haya ambayo nakusomea sasa, ambayo hayo ndio mkengeuko wenyewe na mmomonyoko wa maadili, ndio tabia mbovu ambazo nakusomea sasa hapa. Zisikilize kwa umakini sana, tega sikio lako uweze kujua napozungumzia mmomonyoko na mkengeuko wa kimaadili nini. Anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Unaweza kuona hapo. Kwa hiyo hizo ndo tabia mbaya. Hizo ndo tabia mbovu, ndio mkengeuko na mmonyoko wa kimaadili unakamilika au kukamilishwa kwa matendo hayo mabaya: uasherati, uzinzi, ulevi, usagaji, ushoga, uchawi, ibada ya sanamu, kiburi, jeuri, na mengine mengi ambayo Mtume Paulo anasema yanafanana hayo. Moja kwa moja nitakuongeza andiko lingine kutoka kwa mtu mmoja anaitwa, ni mwanafunzi huyu. Huyu ni mwanafunzi wa karibu na ni mtoto wa kiroho wa Mtume Paulo.
Mtume Paulo. Huyu si mwingine, anaitwa Timotheo. Nisikize vizuri msikilizaji, tufatane. Hakika leo ni siku ya faida kwako, haiwezi kuwa siku ya hasara, ni siku ya faida sana kwako kuweza kujua mkengeuko na mmomonyoko wa kimaadili na tiba yake na mwarobaini wake ni nini. Utasikia leo, utasikia siku ya leo. Fatana na mimi ni kuonyesha andiko hili kutoka kwenye kitabu kile cha Timotheo, vile ambavyo tuna maneno ya Mungu yanasema. Ndiyo maneno ya Mungu yanavyosema. Hapo ulipo na wewe ukiwa nyumbani, kokote kule, kwenye gari, una simu ya mkononi ina Biblia, fungua kitabu cha Timotheo ili kwamba tuweze kufatana pamoja. Ndiyo, mimi tayari nimeshafika na Biblia yangu hapa. Timotheo, nawe fungua Timotheo ule wa pili sasa, waraka wa pili wa Timotheo, fungua hapo. Ndiyo, waraka wa pili wa Timotheo, nitakusomea katika jina la Yesu. Waraka wa pili wa Timotheo sura yake ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Maneno ya Mungu yametamka kwamba, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, na wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na utauwa kwa nje, au walio na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Unaona sasa? Kwa hiyo maandiko haya mawili, ndugu yangu unayenifuatilia wakati huu, ndio kimsingi ni maandiko pamoja na maandiko mengine mengi, ndio ambayo yanatuonyesha mkengeuko, tabia na mkengeuko na mmomonyoko wa maadili. Mambo haya ndio mkengeuko na mmomonyoko wa maadili. Tukishakuwa na tabia hizi, mwanadamu akiwa na mambo haya ambayo tumeyasoma hapa, tunasema tayari ameanza kukengeuka. Ina maana anaenda kinyume na mustakabali mzima wa Mungu alivyotuumba kwa sura na mfano wake. Mambo haya wapendwa, nawaambia mapema, sio mambo ya Mungu. Mambo haya ni mambo ya shetani. Tabia hizi ni tabia za kishetani moja kwa moja, ufahamu tokea mwanzoni. Sasa hayo ni maandiko ambayo nimekupatia mapema, uyachukue na uwe nayo, yakusaidie, yafanye maneno haya ambayo nimeyasoma kwako yawe mkufu shingoni, yakusaidie, yawe kilemba kichwani pako. Sawa sawa na kitabu cha Mithali anasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafanye hayo kuwa mkufu shingoni na yafanye kuwa kilemba katika kichwa chako. Maneno hayo ni adili. Maneno haya ambayo nimeyasoma, wasikilizaji na mtazamaji wangu na watazamaji, maneno haya ni amina na kweli, ni amini na kweli, ni amina na kweli. Sasa moja kwa moja nilikuwa kwenye utangulizi na nikaweka na maandiko ili kwamba twende sawa sawa. Sasa sehemu ya pili ya ujumbe wetu leo itaanza kueleza. Sehemu ya pili ndio somo lenyewe, ndio moyo wa somo, ndio moyo wa somo letu la leo, ambapo kipengele cha kwanza hapo ni nini? Nataka tuangalie tafsiri ya neno maadili ni nini. Maadili ni nini? Maadili ni nini? Ni muhimu sana. Sehemu ya pili ya somo tunaangalia maadili ni kitu gani. Inawezekana unanisikiliza lakini hujajua maadili ni nini. Sasa maadili kutoka kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu ya kwetu Tanzania hapa hapa inatafsiri hivi. Namba 1, maadili ni mwenendo mwema. Maadili ni mwenendo mwema. Namba 2, maadili ni onyo au mafundisho yatolewayo kwa njia ya hadithi au shairi na yenye nia ya kufundisha mafundisho mazuri. Unaweza kuona, ona, ni mafundisho yanayotolewa kwa njia ya hadithi, pengine ushairi na mashairi, yenye nia ya kufundisha jamii, kufundisha wanadamu. Jamii ni wanadamu. Bila shaka umesikiliza kwamba maadili ni mwenendo mzuri. Chukua jambo hilo likusaidie. Sasa kuna mgawanyo wa nadharia za falsafa ya maadili, mgawanyo wa nadharia za falsafa ya maadili. Ndiyo maana kuna kitu kinaitwa falsafa ya maadili. Zipo kadhaa hapo kama 3, 4, 5 ambazo leo sitazizungumza, isipokuwa naomba nipe nafasi twende sehemu ya tatu itakayozungumza aina za maadili. Aina za maadili. Twende wote, msikilizaji wangu, ni muhimu sana, muhimu sana, kwa sababu maadili au tabia, mwenendo mzuri, tabia njema ndiyo jambo kubwa na la msingi kupita chochote kile. Huo unaitwa Mkristo, huo unaitwa sijui nani, tutakachokiangalia kwako, tutaangalia, je, wewe una maadili? Una maadili? Una tabia njema? Mbona imeshindikana kuwa na tabia njema? Mbona umeshindwa kuwa na maadili mema? Kama ni kijana mbona una mkengeuko wa namna hiyo? Kwa nini watii wazazi? Kwa nini watii wazazi wako? Umekimbia nyumbani? Kwa sababu fulani fulani umekimbia nyumbani ili kwamba usielewe katika maadili mazuri namna hiyo. Binti umekimbia nyumbani, unaona namna hiyo. Kwa sababu gani? Ya kutokutaka kusikiliza wazazi, mashauri ya watu wazima. Unaona, inasababisha mmomonyoko na mkengeuko na mtikisiko wa kimaadili. Leo hii kwenye television tunaona mambo makubwa ya kushangaza ambao mtu mzima ukitizama unatamani ufumbe macho. Tafakari kuhusu vipindi vya leo vya wazi vya kingono vya wazi wazi ambavyo vinaonyeshwa kwenye tamthilia, na wazazi hawatake trouble, hawasumbuki na hilo jambo, yaani hawasumbuki kuhusu watoto wao, hawasumbuki. Mwingine anasema naangalia mimi tu, naangalia mimi tu, pengine mwanangu yupo au hayupo. Kumbe ukisema unaangalia wewe alafu watoto hawaangalii, haujui, kumbe unafikiri umekomboa au umesave chochote. Hapana, chochote unachukua unakifanya wewe mzazi, haijalishi mwanao anaona au haoni, kinaleta madhara makubwa sana baadaye. Imradi tu umekitenda, ili mradi tu umekifanya, ikiwa ni jambo baya, lina madhara makubwa baadaye. Sasa unaweza kuona television leo, unaweza kusikiliza vitu vya ajabu ajabu vinawekwa, mambo ya ngono kabisa waziwazi. Ndiyo, inaleta shida, inaleta ukakasi. Mambo haya wapendwa wangu, marafiki zangu na ndugu zangu, wanadamu wenzangu, watu wa Mungu wenzangu, mambo hayo sio mazuri, yanasababisha tujenge familia mbovu, tujenge tabaka la jamii mbovu, tutengeneze taifa bovu. Kwa sababu gani? Tumeshindwa toka mwanzoni kuweka misingi kwetu wazazi itakayewasaidia watoto wetu na vijana wetu baadaye. Ndiyo hivyo sasa, mambo hayo hayapendezi. Nisikilize vizuri, twende pamoja, twende pamoja. Mambo hayo ya mapenzi, mambo hayo unakuta mtu anatizama mambo ya picha za ngono, yanaharibu akili na ufahamu wa mtu moja kwa moja, inaleta shida na ukakasi mkubwa sana. Hebu twende pamoja tuangalie aina za maadili. Aina za maadili, hii ni sehemu ya tatu ya somo. Ndiyo. Aina ya kwanza ya maadili ambayo tutaangalia leo, nitaelekeza ama tutajifunza ya maadili aina nne. Muhimu sana, na nitakuwa na kwenda nayo hapa, tufatane wote. Aina ya kwanza ya maadili ni maadili ya kijamii. Very important, muhimu sana. Mungu tusaidie.
Maadili ya kijamii. Sasa maadili ya kijamii ni yapi? Ngoja nikutajie aina zote za maadili, alafu nitaanza kutafafanulia moja baada ya nyingine. Andika hapo ulipo msikilizaji, hata una simu yako andika, daftari andika. Muhimu sana, itakusaidia baadaye. Maadili ya kijamii, aina ya kwanza ya maadili. Aina ya pili ya maadili ni maadili ya kitaifa. Very important, muhimu sana. Maadili ya kitaifa muhimu sana. Namba tatu, aina ya maadili, maadili ya kitaaluma. Very important, muhimu sana. Maadili ya kitaaluma muhimu sana. Namba nne, aina ya maadili, maadili ya kiimani. Nimekupa kabisa kwa faida aina nne za maadili. Sijawa mchoyo. Sasa mchungaji ni mchoyo, ameshindwa kulipa maarifa. No, tunapeana maarifa haya mapema kabisa ili baadaye isije kasema sikusikia, wanangu wameharibika, mimi mwenyewe mzazi nimeharibika kwa sababu ya uzembe. Unaona sasa, sikujua kumbe mambo haya ni mabaya. Leo ujue ili urekebishe, uwe na msingi mzuri kwenye familia yako. Jamii inakuangalia ujue, inakutizama mambo yako hayapendezi. Kwa hiyo ni muhimu ubadilishe namna yako ya kutenda, namna yako ya kuzungumza, namna yako ya kufikiria. Mambo matatu: namna ya kutenda. Tunapojifunza maadili, tunatafuta uponyaji katika seko zipi, katika maeneo gani? Tunatafuta uponyaji eneo la kifikra, muhimu sana. Tunatafuta uponyaji na tiba eneo la matendo, muhimu sana. Tunatafuta uponyaji katika eneo la kuzungumza, muhimu mno. Fikra zetu, mazungumzo yetu, utendaji wetu. Maeneo matatu ya uponyaji ni hayo. Yakamate, yashike maisha yako yote. Sasa natoa tafsiri za haya maadili. Aina ya kwanza nimekwambia ni maadili ya kijamii. Maadili ya kijamii. Maadili ya kijamii ni yapi? Hizi ni taratibu na kanuni za kimaadili ambazo chimbuko lake na mila, chimbuko lake ni mila na desturi za makabila katika jamii iliyo na maadili yake ambayo kutambulika na huzingatiwa katika mipaka ya kifamilia, ukoo, mpaka jamii nzima, kabisa, mpaka jamii nzima. Kwa hiyo aina hii ya maadili ni kanuni ambazo chimbuko lake ni mila na desturi. Elewa tu hivyo kwamba maadili ya kijamii chimbuko lake ni mila na desturi. Hiyo ni kwa kifupi, mila na desturi za makabila katika jamii fulani, ambao chanzo yake ni kwenye kaya moja moja, ni kwenye familia moja moja, nyumba moja moja. Unakuta kunakuwa ama koo fulani inakuwa na mila na desturi ambazo, na hizi mila na desturi, wasikilizaji wangu na watazamaji wote, ni muhimu pia kuzichunguza. Je, mila na desturi na tamaduni zetu zikoje? Ni nzuri ama ni mbaya? Hilo la kwanza, ni nzuri ama ni mbaya? La pili, je, zina uzito, zina umuhimu, zina umaana, zina faida yoyote, zinajenga? Mambo hayo ni ya kuyachunguza kwenye eneo la kimaadili, maadili haya ya level ya kijamii, kwa sababu hapo ndio tunatengeneza msingi. Kwa hatukatai kwa habari ya kuwa na mila, hatukatai kuwa na desturi, hatukatai kuwa na kanuni mbalimbali za ambazo zimerithiwa toka kwa mababu zetu, ila tuzichunguze. Je, ni nzuri? Kama zina faida na zina manufaa kwetu, basi ni vizuri kwenda nazo, ila kama zina makosa, zina mapungufu, tunafunguliwa macho leo, basi hizo ni za kuziweka kando, endapo tu zinaleta mmomonyoko na mkengeufu wa kimaadili. Ndiyo, hilo ni la kwanza. Tuyapime maadili hayo, tuone yakoje. Aina ya pili ya maadili. Maadili ya pili ni maadili ya kitaifa. Ni yapi sasa haya? Hizi ni taratibu na kanuni za kimaadili ambazo chimbuko lake Ni la kiitikadi, ni la kiitikadi. Itikadi zipi? Itikadi hizo ni za kisiasa, sera za kijamii zenye kujenga na kulinda uzalendo na utaifa wa nchi. Hiyo ni aina ya pili ya maadili, maadili ya kitaifa ambayo yanategemeana na mambo yote ya kisiasa, yanategemeana na sera mbalimbali za kijamii, yanategemeana ndiyo na nini, na hali za uzalendo na hali ya utaifa wa nchi. Hiyo ni eneo la pili la maadili. Eneo la tatu la maadili ni lipi? Nisikize vizuri sana. Eneo la tatu la kimaadili, maadili ya kitaaluma. Aina ya tatu ya maadili ni maadili ya kitaaluma. Haya ni maadili yaliyojengeka juu ya msingi wa miiko ya kitaaluma. Katika kila taaluma husika. Katika kila taaluma husika, kila taaluma ina maadili yake yenye kulinda viwango vya ubora. Sasa hayo ni maadili ya kitaaluma. Kila taaluma ina maadili, mpendwa msikilizaji, kabisa. Kila taifa ina maadili ambayo ni muhimu kuyafuata na kuzingatia ili kuzuia nini? Mkengeuko na mmomonyoko wa kimaadili. Lengo la hayo maadili ya kitaifa, maadili ya kijamii, maadili ya kitaaluma ni kulinda pasitokee mkengeuko, mmomonyoko ama ukokotoaji mbaya wa kimaadili, ndiyo usije ukatokea. Ndio maana hatuna budi kuzingatia mambo hayo. Aina ya nne ya maadili, tafsiri yake ni maadili ya kiimani. Maadili ya kiimani haya ni yapi? Maadili ya kiimani ni utambuzi. Maadili ya kiimani ni maadili ya utambuzi wa kupambanua. Maadili ya utambuzi wa kupambanua mema na mabaya na kutenda mema na kuacha mabaya. Maadili haya hujengwa kwenye msingi wa sheria za Mungu. Na lengo la maadili ya kiimani ni nini? Ni kumjenga muhusika, ni kumjengea muhusika awe na hofu ya Mungu moyoni, ambaye humwezesha kujizuia kufanya mambo yaliyo kinyume na Mungu. Haleluya! Hayo ni maadili ya kiimani. Unaona, ni mambo ambayo yanamfanya mtu aweze kupambanua mema na mabaya, yanamfanya mtu maadili ya kiimani aweze kupambanua hili ni jema, hili ni baya, na kama hili ni jema nilitende, na kama hili ni baya silitendi. Sina sababu yoyote, sina sababu yoyote, wala sioni uzito, wala sioni umuhimu wa kutenda jambo lililo baya, kwa sababu zifuatazo. Jambo lolote baya kwanza ni baya, halina maana, halina utukufu kwa Mungu, halimpendezi Mungu, halimpendezi mke wangu, halipendezi watoto wangu, halipendezi kaka yangu, halipendezi dada yangu, ni jambo baya. Halipendezi hata wanyama, ni jambo baya, ni jambo lisilopendeza. Sina sababu ya kulichagua. Haya maadili ya kiimani ndiyo yanayokuja kututengeneza. Endapo maadili ya kijamii yamelega, maadili ya kitaifa yamelega, maadili ya kitaaluma yamelega, tunategemea nini sasa, watu wa Mungu? Tunategemea maadili ya kiimani yaturekebishe, yatujenge kwa upya, tukae kwenye mstari wa Mungu. Ndiyo maana ya maadili ya kiimani. Haya ndio ambayo tunayatakiwa kuyasisitiza watu wa Mungu wote. Maadili ya kiimani ambayo yanamfanya mtu sasa awe na hofu ya Mungu ndani. Watazamaji na wasikilizaji ambao mnafuatia kipindi hiki, watazamaji kupitia akaunti ya Facebook, ninyi wote ni mashahidi. Kila mtu mzima anaweza kutafakari kwamba hofu ya Mungu iko wapi leo? Mbona hofu ya Mungu hamna? Hofu ya Mungu imeenda wapi? Jiulize.
Unanisikiliza? Hofu ya Mungu imeenda wapi kwako? Mbona umekuwa na mmomonyoko wa maadili hivi, we mwanamke, we mwanaume, kijana mwenzangu, baba wa baba wenzangu kama mimi? Mbona mkengeuko umekuwa mkali na mkatili namna hiyo, na umekuwa mbovu namna hiyo? Mbona ukokotoaji umekuwa mbaya kiasi hicho? Kwa nini? Kwa nini? Hofu ya Mungu imeenda wapi, wapendwa? Tunaulizana kwa upendo kwamba hofu ya Mungu imeelekea wapi? Kizazi cha leo, wanadamu wote, wanadamu wote, wote wa dini zote, madhehebu yote, hofu ya Mungu imeenda wapi? Kwa sababu gani? Tumekataa maadili ya kiimani, tumekataa maonyo ya kiimani, tumekataa kusikiza sheria za Mungu. Wanadamu tumejificha kwenye kitu kinaitwa uzima. Tumejivunia uzima, ili mradi tunapumua, ili mradi tuna elimu, ili mradi tuna fedha, ili mradi mambo yetu yanaenda vizuri. Tumejificha kwenye kichaka hicho na kusahau kwamba kila mwanadamu mwenye pumzi anayepumua, unapotoa pumzi yako nje kupumua ile, unapoitoa ile pumzi nje, maandiko yanasema kitabu cha Ayubu kwamba ile pumzi inapeleka taarifa zote kwa Mungu. Masikitiko makubwa sana. Kiburi cha uzima, tumejificha kwenye kiburi cha uzima. Ndio maana hatutaki kusikiza mambo ya kimaadili. Mambo ya kimaadili tumeacha kwa sababu ya kiburi cha uzima. Ndiyo, kiburi cha uzima kinachotokana nini? Huwa napenda kusema neno hili, napenda kurudia neno hili sana. Ama nifuatiwa najua kama mchungaji Kajuna anapenda kurudia neno hili. Kwa sababu gani? Natamani turudishe hofu ya Mungu tena kwenye mioyo yetu. Kiburi cha uzima kinasababishwa na vile vitu alivyonavyo mtu. Endapo mtu ana elimu, anakuwa na kiburi cha uzima. Endapo mtu ni mzima anapumua, pumzi anayopumua ndio inampa kiburi. Lakini huyo mtu akiugua tu malaria, akiugua malaria, akiugua tu malaria ambayo imesababishwa na mbu, kamdudu kadogodogo tu, kakiumbe kadogo, kakishamdhuru takapata malaria, kiburi kinaanza kuondoka, anaanza kuogopa kifo. Ndiyo, ni kweli kabisa. Lakini akipona ile malaria ikaondoka, magonjwa akiondoka, akabakia na elimu yake, akabakia na fedha yake, akabakia na mke wake, akabakia na mume wake, akabakia na watoto wake, akabaki anaona ana senti senti, ana vichenji viko benki, akaona angalau ana mali kidogo, ana nyumba kadhaa na tumagari, akiona ana vitu vitu fulani, kiburi kinarejea sehemu yake pale pale. Maadili ya kiimani hayataki. Hofu ya Mungu inaondoka. Sasa matokeo ya hofu ya Mungu kuondoka ni nini? Ni mtu kufanya chochote anachokitaka bila kujua kuna siku kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ataripoti mbele za Mungu. Narudia tena, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ataripoti mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kabisa kabisa, kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye atakitoroka ama atakiescape. Hakuna mtu anaweza akatoroka kiti cha enzi cha Mungu. Tunatazamia hukumu kubwa ya kiti kikubwa cheupe. Tunatazamia kuwa na hukumu kubwa mambo yote yanapoisha. Tunatazamia kuwa na hukumu kubwa. Wanadamu wote watasimama mbele za Mungu na kila mtu atatoa hesabu ya kwa nini aliharibu maadili yake. Nimezungumza maadili ya kiimani. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji umenyelewa. Kama wanadamu tunakosa maneno ya kuzungumza, yamkini yawe na uzito zaidi. Kwa bahati nzuri, Mungu ametupa njia moja ya kuzungumza neno lake kwa maneno haya ya kibinadamu ya kawaida. Ina maana haya maneno haya usitazamie kuna mengine zaidi haya. Yanaweza kuja kwa lugha ya Kiingereza, lakini haya haya yatakuja kwa kabila yako ya Kihaya, ya Kimwela, yatakuja kwa lugha yako ya Kizugua, Kabila yako ya Kisukuma, yanaweza kuja hivyo, lakini ni maneno haya haya. Usitegemee atakuja kwa sura nyingine, ni haya haya ambayo ndio amenigeuza mimi nikawa mtu wa maadili. Yalinigeuza miaka kadhaa iliyopita, nikasema sina sababu ya kuwa na uchaguzi mbaya kwenye maisha. Kwa sababu gani? Maisha yenyewe kwanza ni very short, ni mafupi, unadanganyika tu bure. Miaka 80 tu, 70, hata 100 tu tuseme, hata kama tungepewa 150, kidogo mno ukilinganisha na maisha ya umilele wa baadaye. Very, yani very short, kidogo mno, ni ya kitambo kidogo. Lakini ndio haya wanadamu tumejizuka, tumejisahau, tumejiachilia kwa sababu tuna pumzi. Hii pumzi hii, hii pumzi hii tutaitolea mahesabu kwa Mungu. Atasema nilikupa pumzi, na nilipokupa pumzi ulitenda nini kwa mwenzako? Uliishije na familia? Uliishije na jamii? Uliishije ndani ya kanisa? Uliishije kwenye dini yako? Mungu atatuuliza. Haleluya. Wasikilizaji na watazamaji wote kupitia Facebook, ninawapenda. Ninawapenda sana. Nimezungumza maadili ya kiimani. Ninaposema maadili ya kiimani, naomba niseme kitu hiki sasa. Chimbuko sasa la maadili ya kijamii ni nini? Ni mila na desturi za makabila. Hilo ni chimbuko lake. Chimbuko la hilo, hilo ndio chimbuko la maadili ya kijamii. Alafu udhihiriko wake, utekelezaji wa mila na desturi ndio utekelezaji wa maadili ya kijamii. Alafu maadili ya kitaifa chimbuko lake ni itikadi za kisiasa na sera, ambapo udhihirisho wake ama udhihiriko wake tunauona ni uwajibikaji na uadilifu katika utumishi. Unaona? Alafu namba tatu, maadili ya kitaaluma chimbuko lake ni kozi na miongozi ya kitaaluma. Utendaji wake ni nini? Ni uadilifu na udhibiti wa viwango vya ubora. Hapo ndio tunapoelekea. Maadili ya kiimani chimbuko lake ni nini? Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Ndio maadili ya kiimani chimbuko lake liko hapo. Utendaji wake ni uchaji wa Mungu na uaminifu katika maisha binafsi. Maisha binafsi, sio maisha ya kikundi, maisha binafsi. Kuna watu ambao wanategemea, wanaangalia kama mke wangu atakaa vizuri na mimi nikae vizuri. Yaani ni bendera fata upepo. Kama mke wangu akibadili tabia mbaya na mimi nitabadilika, bendera fata upepo. Ina maana kama jamii isipobadilika mimi sibadiliki. Sasa hilo ni tatizo. Hatutegemei iwe hivyo. Tunategemea mtu binafsi ambaye anasikia injili ya asubuhi ya leo, yeye mwenyewe bila kungoja maamuzi ya baba, ya mama, ya mke, ya mjomba, ya bosi, ya shangazi, ya mdogo mtu, ya kaka mtu, yeye mwenyewe bila kungoja maamuzi ya fedha na mali nazo, anaamua kuachana na vyote. Anasema leo hii nakubali nimpate Yesu Kristo, nimpate Roho Mtakatifu, nipate hofu ya Mungu, nianze kuyaishi maadili mazuri katika dunia, kwa sababu there is a day, kuna siku inakuja, there is a day, kuna siku inakuja, kuna siku moja, there is one day, kuna siku moja inakuja hapo mbele ambapo kila mwenye pumzi atatoa hesabu ya uwakili wake katika dunia. Haleluya. Watu wa Mungu, muda wetu unakwenda sana, na nayo mengi ya kuzungumza na nyie. Nina vitu vizuri vya kuzungumza na nyie kwa habari ya somo hili la mkengeuko na mmomonyoko wa maadili, lakini nalimaliza kwa spidi kwa dakika chache hizi kadhaa, alafu baada ya hapo niingie kwenye maombi. Niingie kwenye maombi. Ndiyo. Sasa nataka twende kwenye kipengele kingine. Kwenye kipengele kingine. Naangalia hapa naweza kukupatia kipi? Mambo ni mengi. Haleluya. Na somo hili ni pana, ni somo kubwa sana msikilizaji wangu. Ndiyo. Hebu tuangalie hapa vigezo vya kuanzisha maadili. Vigezo vya kuanzisha maadili. Sehemu ya tatu. Ndiyo. Vigezo vya kuainisha maadili, kuainisha maadili. Ambapo hapa kuna tabia na mwenendo binafsi, nimezungumza awali.
Ambapo hapo kwenye tabia na mwenendo binafsi tunaangalia nini? Katika tabia na mwenendo binafsi tunaangalia maadili ya lugha, uzungumzaji kwa kifupi ni hivyo. Uzungumzaji, unazungumzaje? Unazungumzaje? Angalia unavyozungumza. Uwe na mazungumzo mazuri. Kwa sababu gani? Maandiko yamesema wazi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Jikinge, jiepushe, jihadharishe, jitahadharishe na mazungumzo mabaya, kwa sababu kila mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maneno mangapi unazungumza kwa siku? Na je, unayozungumza maneno ni positive au ni hasi? Yanajenga, yanabomoa? Jiangalie. Jiangalie maneno unayoyasema siku nzima ni yapi. Kila mwanadamu atatoa hesabu ya maneno aliyozungumza yasiyo na maana. Kwa hiyo hapo tunapozungumza vigezo vya kuanzisha maadili, vya kuainisha maadili ni tabia na mwenendo binafsi, ambapo tunatazamia lugha. Jambo la pili ni matendo. Ndiyo, ni matendo. Angalia matendo yako yakoje. Ndiyo, hilo ni jambo jingine. Sasa matendo, lakini pia angalia maamuzi yako yakoje. Maamuzi yako unayoamua yakoje, ni chanya au ni hasi? Kama ni maamuzi hasi, weka mbali kwenye dustbin. Kama ni chanya, ya bebe, tembea nayo maisha yako yote. Maamuzi unayoyafanya yachunguze, yawe ni maamuzi mazuri ambayo tunasema ni productive, yana maana mbele za Mungu na yana maana kwa familia yako, kwa mme, kwa mke na watoto. Yes, yana maana, yawe na maana. Ndiyo, kulingana na maadili ya kijamii, ya kitaifa, ya kitaaluma na ya kiimani, yawe na maana maamuzi yako. Sasa hebu twende tukaangalie hapa jambo hili ambalo litatupeleka kwenye mwisho wa somo letu leo. Maana somo hili sivuki nalo. Natamani leo nilimalize. Sivuki nalo kwenda Jumapili ijayo. Leo hii tunalimaliza hapa hapa. Sasa sehemu ya 4 ya somo letu, hiyo nimetoka sehemu ya 3. Sehemu ya 4 tuangalie chimbuko la mkengeuko wa maadili na tiba yake. Chimbuko lake la mkengeuko wa maadili ni nini? Sasa hapa nitaeleza nini maana ya mkengeuko. Hapa mkengeuko ni nini? Chimbuko la mkengeuko wa maadili. Neno mkengeuko ni hali ya kutoka katika uadilifu asilia. Uadilifu asilia upi? Uadilifu asilia wa kimungu, uadilifu asilia wa kitaifa, uadilifu asilia wa kijamii, uadilifu asilia wa kitaaluma. Mtu akitoka hapo akajiengua hapo, tayari ameingia kwenye mkengeuko. Hiyo ndio tafsiri yake. Mkengeuko ni upotovu, ni uharibifu wa tabia. Sasa iko hivyo, tunapounganisha neno hili lote, mkengeuko wa maadili ni nini? Tafsiri yake mkengeuko wa maadili, neno zima hilo ni nini? Au sentensi hiyo ni nini? Mkengeuko wa maadili ni nini? Maana yake ni kutoweka kwa hofu ya Mungu katika mioyo ya watu. Na matokeo ya hofu ya Mungu kuondoka ni kuondokewa na kitu kinaitwa woga na kufanya maovu. Iko hivyo. Sasa tuangalie hapa, tuangalie athari ambazo zinatokana na mkengeuko wa maadili. Kuna athari kadhaa hapo. Muhimu sana unisikilize msikilizaji, wakati nataja vitu hivi kwa haraka. Na mention, nataja vitu hivi kwa haraka sana. I will mention, nitataja kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Athari za mkengeuko na mmomonyoko wa maadili ni nini? Kuna athari aina kadhaa. Aina ya kwanza ya athari ni athari za kisaikolojia na kiakili. Ndiyo, athari za kisaikolojia na kiakili. Ndiyo, athari za kisaikolojia na kiakili. Maana nafsi ya mtu inakuwa ina akili, nafsi ya mtu ina utashi, nafsi ya mtu ina hisia. Sasa angalia hapo nilichokizungumza, akili inaanza kuathirika. Akili inaanza kuathirika. Mwanadamu ana sehemu tatu. Mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi na mwili. Maeneo yote matatu haya yanaathirika, yanapata athari kubwa sana, na nitakuelezea baadaye.
Nitakuelezea sasa. Mkengeuko wa maadili, mkengeuko wa maadili unasababisha nini? Tabia sugu. Hayo ni madhara yake. Mkengeuko na mmomonyoko wa maadili huo unazalisha tabia sugu kwa mtu, ambapo tunasema kwamba watafiti wa falsafa ya maumbile ya mwanadamu wamebaini kuwepo kwa tabia 12 sugu. Tabia 12 sugu zinazochochea binadamu kuwa na mahusiano mabaya na Mungu na mahusiano mabaya na mwenzake. Wanafalsafa wamechambua tabia 12 ambazo ni sugu zilizosababishwa na mkengeuko wa kimaadili. Nitakutajia tabia hizo ni zipi. Nitakutajia tabia hizo zijue, ili angalau ujiepushe. Na mwanzoni nimekutajia tabia 12, nitazisoma leo uweze kuzisikiliza vizuri sana. Sasa tabia sugu ni kitu gani? Tabia sugu ni kwanza neno tabia lenyewe ni tabia kurudia hali au mwenendo au matendo. Hiyo ni tabia. Hali ya kurudia rudia mwenendo, hali ya kurudia rudia matendo, hiyo ndio tabia. Unaporudia rudia kitu kifanya kinakuwa tabia yako. Ukifanya leo, ukafanya kesho, kesho kutwa. Kama ukizini leo, ukazini wiki ijayo, ukazini tena mtondogoo, ukazini mwezi ujao, ukazini tena hivyo, ukaendelea tena hivyo, ukaenda tena hivyo, unazini, unazini, unazini. Mwisho wa siku inakuwa ni tabia yako, kwa sababu unarudia rudia. Ukosa kanisani leo, kesho kutwa umekosa, mwezi ujao umekosa, inakuwa tabia yako, inakaa katika damu. Ni tabia. Hiyo ndio tafsiri ya tabia, jambo ambalo inajirudia rudia. Tabia sugu ni nini? Tabia sugu ni mazoea yanayotokana na kurudiarudia hali isiyoweza kuondolewa. Isiyoweza kuondolewa kwa urahisi. Hiyo ni tabia sugu. Mazoea yanayotokana na hali isiyoweza kuondolewa kwa urahisi. Tabia sugu ina maana kitu ambacho kimekomaa, kimeweka mizizi, kimekomaa ndani. Tabia sugu inayotokana na mkengeuko tu na mmomonyoko wa maadili. Tuna haja gani ya kukamata maadili mabaya? Kwa nini tuwe na tabia sugu ambazo zinakosa tiba? Tiba yake ni moja tu, sio huku inashindikana kote. Tiba ni moja, na ambayo nitaileta kwenye hitimisho, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo ndiyo dawa na tiba yenyewe. Haleluya. Yes. Sasa hebu tuangalie, nimekwambia athari hizi nizitaje kwa haraka. Madhara ya tabia sugu ni nini? Namba moja ni kuharibika kwa utu, yaani utu wa mtu unaharibika. Namba mbili, ubinadamu unaharibika. Namba tatu, uungwana unaondoka. Utu unaharibika, ubinadamu unaondoka, uungwana pia unaondoka. Tayari unakuwa ni kiumbe wa namna gani? Kwa sababu utu unakuwa haupo, ubinadamu unakuwa haupo, na uungwana unakuwa haupo. Madhara ya kiafya. Madhara yanayotokea hapa, nikutajie uharibifu. Tabia sugu zinasababisha uharibifu wa kitabia. Alafu tabia sugu, madhara ya tabia sugu pia yanasababisha uharibifu wa kiafya. Kwa sababu afya wakati mwingine zinasumbua kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Ndiyo, ni kweli kabisa. Kwa sababu ya mkengeuko wa kimaadili, kwa sababu ya tabia sugu. Kama ni uzinzi tu, ulevi tu, unasababisha madhara ya kiafya kabisa kabisa. Hiyo haihitaji hata kwenda shule. Uzinzi, uasherati, usagaji, ushoga vinasababisha madhara ya kiafya. Tabia sugu hizo ambazo mtu anakomalia anakaa nazo, hamtaki Mungu, hamtaki Yesu, hataki wokovu, zinaleta madhara ya kiafya. Saratani ya damu, mnaweza kabla saratani ya damu, shinikizo la moyo, la damu, maradhi ya moyo, saratani ya figo, saratani ya kongosho, saratani ya tumbo na vitu vingine. Tabia sugu zinaleta madhara makubwa ya magonjwa kwa wanadamu, kwa sababu mtu amemkataa Mungu, mabaya yanampata. Lakini madhara mengine ni uharibifu wa kifamilia. Tabia sugu zinasababisha uharibifu kwenye familia.
Migogoro kwenye ndoa isiyoisha, ndoa zinavunjika, watu wanaachana, ongezeko la watoto mitaani. Hiyo ni kwenye upande wa familia. Malezi mabovu kwa watoto kwa sababu ya kuzishikilia tabia sugu. Lakini hata kwenye maeneo ya kiuchumi tunapata shida maeneo ya kiuchumi. Haleluya! Madhara kwenye maeneo ya kiuchumi ni makubwa mno. Sasa nikutajie hizi tabia 12 sugu. Nimalizia hapo, niende kwenye maombi kabisa. Haleluya. Chimbuko la hizi tabia 12 ambazo nakutajia sasa. Tabia 12 ambazo hizi wanafalsafa, wanazuoni, wataalamu wameona kwamba hizi ambazo zinahusika na maeneo matatu. Kuna tabia ambazo zinaingia eneo la roho, na tabia nyingine kuja eneo la nafsi, tabia nyingine zinakuja eneo la mwili. Maeneo matatu. Nitaanza kukutajia tabia hizi. Tabia ambazo zinahusika na roho, ambazo ni mkengeuko na mmomonyoko wa kimaadili. Tabia ambayo inatoka kwenye roho ya mwanadamu ni tabia ya uchawi na ushirikina. Hiyo inatoka kwenye roho kabisa, inakaa rohoni. Na tabia ya pili ni hofu na kutokuamini, inakaa kwenye roho ya mtu. Lakini eneo la nafsi ambayo ni eneo la pili, kuna tabia gani hapo? Ya uongo. Kwenye nafsi kuna uongo, kwenye nafsi kuna wizi, kuna ukatili, kuna hasira, kuna au chuki, unaona? Kuna usengenyaji, kuna fitina, kuna wivu, kuna kijicho. Hivyo vyote vinatoka kwenye nafsi. Lakini mwilini na kwenye kunaambukizwa tabia kadhaa ambazo jumla zinakuwa tabia 12. Kwenye mwili unakuta kuna nini? Kuna uasherati na uzinzi, kuna ushoga na usagaji, kuna ulevi na ulafi. Lakini mwisho wa siku kuna kuwa na uvivu mwilini. Kwa ni maeneo matatu yanayoathirika na tabia 12. Tabia tatu ambazo zinakaa, tabia mbili ambazo zinakaa kwenye roho, alafu tabia nyingine hizi sita zinakaa kwenye nafsi, alafu tabia nyingine ambazo zinamalizikia 1, 2, 3, 4 zinakaa kwenye mwili. Jumla unapata tabia 12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya watu wa Mungu yatusaidie. Sasa namna gani tupone? Namna gani tuweze kupata tiba? Tiba ya kwanza ni mwanadamu kukubali kurudi kwenye hofu ya Mungu. Turudi kwenye hofu ya Mungu. Tujue Mungu yupo. Mungu anaona kila kitu. Mungu anasikia kila kitu. Turudi hapo, kila mwanadamu amrudie Mungu wake. Kila mwanadamu ajue ameumbwa na Mungu. Kubali kuwa na hofu ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu ndio chanzo cha maadili. Tumkimbilie aliye chanzo cha maadili, tumwendee Mungu aliye chanzo cha maadili mema, atusaidie, amsaidie kila mmoja wetu, kila mwanadamu aweze kupata msaada kwake. Tumkimbilie yeye aliye chanzo cha utakatifu, chanzo cha mema yote. Tukishamkimbilia Mungu, tutakuwa tunapata wokovu kutoka kwa Yesu Kristo. Alafu tutampata Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu sasa anakaa kutusaidia kupata tabia zake ambazo tumesema kwenye Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea. Anasema basi tunda la Roho ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni upole, ni kiasi. Anataja hapo, anataja tunda la Roho, ambao tunda la Roho sasa hayo ndio maadili mema ambayo inataka kila mwanadamu awe nayo. Tunda la Roho ndio maadili mema. Neno la Mungu ndio maadili mema. Maombi, utakatifu ndio maadili mema. Tabia njema ndio maadili mema. Mungu Baba wabariki wote. Nimemaliza ujumbe huo. Mungu Baba wabariki wote. Naomba sasa tufanye maombi ili tuhitimishe kabisa kwa njia ya maombi. Najua tumekaa muda kidogo, mmenisikiliza. Mungu awabariki sana kutoa muda wenu kunisikiliza Mchungaji Kajuna. Nimeleta message hiyo, mkengeuko au mmomonyoko wa maadili, na message hiyo imeishia hapo.
Nimemaliza kwa kuonyesha tiba. Tiba ambayo au dawa au solution ya mwanadamu kuepukana na mkengeuko wa kimaadili. Watoto wetu ili wapone, vijana wapone, wazee wapone, ni kumrudia Mungu. Anasema rarueni mioyo yenu, mrudieni Mungu. Tubu dhambi, acha mabaya, mkubali Yesu Kristo akusaidie. Hakuna mwanadamu anaweza akaponya tabia. Anayeponya tabia ni Yesu Kristo. Hakuna mganga kuponya tabia, hata iweje. Hakuna mganga ataondoa tabia ya uchoyo kwa mtu. Hakuna mganga ataondoa unafiki ndani ya mtu. Hakuna mchawi ataondoa uzinzi kwa mtu na uasherati. Hayupo. Hayupo mtu ataondoa wizi. Hayupo mtu ambaye anaweza akaondoa hicho kitu ndani ya mtu zaidi ya Yesu peke yake. Mambo yao ni mabaya, yameleta madhara ya kiakili, madhara ya kisaikolojia, madhara ya kiafya, madhara ya kiuchumi, madhara ya kifamilia. Mambo yamebadilika. Yoyote mtu yule ambaye amesikia injili hii asubuhi ya leo na anatamani aokoke, anayetamani kubadili maisha yake, anifate mimi kama mimi nilimfuata Yesu Kristo, alifate kanisa, nimuongoze kwa maneno haya na sala hii wakati asubuhi njema ya leo, aweze kuokoka na uweze kupona kutokana na mkengeuko mbovu wa maadili leo hii. Rudia maneno haya mtu ambaye anatamani kuokoka, ambaye anatamani kuokoka, ambaye anatamani kupona, amechoshwa na maadili mabaya, amechoshwa na tabia mbaya, amechoshwa na misimamo isiyofaa, misimamo mingine hata haijengi. Una mtu anang'ania tu, anashikilia tu, ana msimamo mbaya mbovu, anashauriwa asikii, huwa hausaidii chochote. Nyenyekea chini ya Mungu, shuka kwa Mungu. Mungu ndio mambo yote. Wanadamu wote tunapita, tutakutana na bosi wetu ambaye ni Mungu Baba aliyetuma, tutakutana naye siku moja. Okay, rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea wewe Mungu wangu. Leo hii nimejifunza somo la mmomonyoko na mkengeuko wa maadili. Mimi ni mmojawapo wa kukengeuka. Naomba unisamehe. Sitarudia tena Bwana Mungu wangu. Sitarudia tena Mungu wangu. Leo hii nageuka. Natamani niwe na maadili mema. Karibu ndani yangu niokoe. Nisamehe dhambi zangu zote, maadili yote mabaya ambayo nimetenda mbele zako, nikidhani haunioni, kumbe unaniona. Naomba unisamehe, niwe mwana wa pendo lako kuanzia leo. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima, na naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu, amen. Baada ya kusema maneno hayo, msikilizaji na mtazamaji ambao umefuata kipindi hiki, umeshasamehewa dhambi zako. Kama ulikengeuka na ulikuwa umejiingiza kwenye mmomonyoko wa kimaadili, binti, kijana, wazee wenzangu, kama ulikuwa umejiingiza kwenye mkengeuko wa kimaadili, umesamehewa tayari. Mshangilie Mungu hapo ulipo na ufurahi moyoni mwako. Dhambi imeondolewa, hatia imeondolewa, haudaiwi tena chochote na Mungu. Sasa kubali kuelekea kanisani. Walioko mbali huko kabisa, mbali na hapa Ruangwa, tafuta kanisa la kiroho. Nenda kwa mchungaji, mkimbilie, mwambie nimejifunza maadili, nataka nimjue Mungu kabisa, Mungu wa kweli. Natamani nimjue Mungu wa kweli, niwe na maadili mema na nimuone Mungu, nielekee mbinguni. Nenda, usikose kutafuta kanisa la kiroho. Yule ambaye yuko Ruangwa mjini, karibu kanisani. Unatamani ukue kiroho zaidi, ujifunze maadili mema na tabia njema. Karibu tuweze kwenda pamoja. Naomba sasa niwaombee wote mliookoka, na nitajumuisha kuwaombea wote wote wenye mahitaji mbalimbali, magonjwa, na shida mbalimbali. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hebu shika redio yako. Yule ambaye ana redio hapo ulipo, shika redio yako. Una ugonjwa sijui, shika redio yako. Una tabia sugu, shika kwenye kifua chako. Ulikuwa na tabia sugu imekukamata, ambayo imemchosha hadi mume na mke wako na watoto wamechoka, wanashinda tu kusema baba tumekuchoka. Wangeweza kusema kwa sababu tu mwazaa.
Lakini moyoni wanasema, hawajakwambia waziwazi, kwa sababu ya uzinzi na uasherati na kutesa familia. Leo hiyo tabia hiyo inatakiwa ushike kifua chako hapo, tukatae hiyo tabia. Wenye magonjwa mbalimbali, weka sehemu ambapo unasikia unaumwa, alafu Mungu atakwenda kusaidia anapokwenda kuomba. Baba Mungu liye hai, Mungu muumba mbingu na nchi, e Mungu Mwenyezi, mtakatifu uliyetukuka, uliyetuita watu wako na watumishi wako tukutumikie wakati huu, Baba Mungu mwema, tazama nimesema neno lako kama ambavyo umenijalia kulisema, na wapo waliookoka na waleta mbele zako tabia zote sugu, mienendo yote mibaya, maadili yote mabaya, ninayakemea ndani yao, ninayaondosha ndani yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja tabia mbaya, nakemea tabia mbaya, navunja maadili mabaya yasiwafuate tena kwa jina la Yesu. Roho ya ukengeufu, roho ya jeuri, roho ya kiburi naikemea ndani yao. Wawe watu wazuri, maana Bwana amekukubali wewe. Vifungo vya dhambi, laana za dhambi, makongwa ya dhambi yawaachilie kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninakemea namna zote za tabia mbaya na maadili yasiyofaa yaliyowakamata kwenye roho zao, nira na vifungo vya dhambi na vikata vyote kwa jina la Yesu, ambavyo vilikuwa vinafuatilia familia na ukoo na jamii na taifa, na vivunja kwa jina la Yesu. Nira zote mbaya na zikatakata kwa jina la Yesu. Baba Mungu, watu wako waliokusudia kuokoka na waliookoka leo hii na ambao wameokoka wanatamani wasimame zaidi, neema yako iwafunike wote wote, na kila ambaye anatamani kubadilika, neema yako imsaidie kuanzia hivi leo katika jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya hayo. Ndipo sasa napokuja Baba kuomba kwa ajili ya wenye mahitaji mbalimbali, watu wenye magonjwa yaliyotokana na tabia sugu, lakini wamekubali leo kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea magonjwa yaliyotokana na uraibu, waliokuwa addicted na madhara mbalimbali kwa jina la Yesu. Uraibu wa ulevi, uraibu wa kingono, uraibu wote ule ambao ni mbaya, ulevi na yote ule, ninakemea kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia magonjwa yote, ondoka, udhaifu wote ondoka, yanayotokana na ushirikina, yanayotokana na uchawi, yanayotokana na mapepo, yanayotokana na hila za namna mbalimbali za shetani. Ninavunja, ninakemea, ninabatilisha, ninaharibu kwa jina la Yesu. Kila aliye na ugonjwa wote ule, Bwana Yesu namponya sasa. Natangaza ufunguliwe, ugonjwa wako kuishie. Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu akurehemu na kutakase. Shida yako hiyo iondoke. Umeharibu fedha nyingi kwenye hospitali, umeharibu fedha nyingi kwa waganga wa kienyeji, lakini Bwana Mungu akurehemu leo na kutakase. Na tangaza yeyote ambaye ameshika sehemu anayoumwa, amekuwa na shida na mrefu, kwa jina la Yesu na apone magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya mfumo wa upumuaji, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya migongo, magonjwa yote yale ninakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Henia kwa jina la Yesu, wafunguliwe henia, wapone kuanzia leo, watakaswe kwa damu ya Yesu, watakaswe kwa damu ya Yesu. Ninakemea kwa jina la Yesu, wafunguliwe na kuwekwa huru. Pokea afya njema, pokea uponyaji, pokea akili njema, pokea moyo wa toba na moyo wa ibada katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.
Amina.
Amen.
Amina, amina. Msikilizaji wa Ruangwa FM Radio, na imani umebarikiwa na kuacha tabia ambazo haziko katika maadili mazuri kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kufundisha kwa siku ya leo. Ni neno gumu, lakini ni neno zito, na ukilitilia maanani, na imani umelitilia maanani, unaacha kila tabia ambayo imekuwa ni kikwazo, imekuwa ni kero, ambayo imekuwa ni shida katika jamii, imekuwa ni shida kwenye nafasi yako ya kazi, kwa watoto wako, tabia ambayo imekuwa ni tatizo na muda mwingine inakupelekea mpaka unapata hasara kwenye kazi yako, hasara kwenye biashara yako, familia inakutenga. Sasa unaweza ukamkuta mama anakaa tu na watoto wake wanaozungumza vizuri, wanacheka, we baba ukija tu ananyamaza, kila mtu anasambaratika. Unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia zilizo mbaya, watoto, familia wamekuchoka.
Ndio.
Au mama unamkuta baba na watoto wana mazoea sana mazuri, ukija wanafurahi, Wanapiga stori, lakini unapotokea tu wanasambaratika, kila mtu anaendelea. Kwa hiyo ni tabia ambayo zinauzi wengi, zinafedhehesha wengi. Tujitahidi kuachilia na kumwambia Mungu atusaidie kuziacha. Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno zuri, neno kubwa lenye kuleta mabadiliko katika jamii yetu.
Amina, amina. Ndiyo.
Karibu kwa ajili ya kumaliza.
Amen. Nashukuru sana, asante sana kwa nafasi ya kumalizia. Wasikilizaji wote na watazamaji wazuri ambao kuna watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki Facebook hapa live. Mungu awakumbuke na Mungu awabariki sana. Kwa kweli muendelee sana kujifunza mambo haya. Nawashukuru sana wote ambao mmefuatilia kipindi hiki, ambao mlikuwa mnasikiliza kwa sauti, wote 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 wote, maeneo mbalimbali, Ruangwa mjini, kokote ambako redio mawimbi haya yanafika. Mungu awakumbuke wote, asanteni. Na niseme kutoka moyoni mwangu sasa leo hii kwamba nawapenda wote kabisa. Upendo huu ni upendo wa agape, upendo wa Mungu Baba aliyotuachia. Ninawapenda watu wote kwa moyo wa dhati, asanteni sana. Ninawaomba sasa, nitapotaja nitataja namba yangu ya simu ili kwamba tuweze kuwasiliana. Yule ambaye tabia sugu imemtesa muda mrefu, anatamani apone, awe na maadili mazuri, naona utanitafuta. Uwe radhi kusaidiwa, uamue kutoka moyoni mwako kama nataka nisaidiwe na mimi niwe mwanadamu mwenye uadilifu, mwenye maadili mema, maana ndio utakuwa mtu mwenye faida. Utanitafuta kwenye namba ya simu. Waliookoka, unasema mimi nimeokoka, unaweza kutuma message kwenye namba yangu ya simu. Utatuma message kwamba mimi nimeokoka mchungaji, neno hili limenisaidia. Na ukisema hivyo, mimi sihitaji kupata sifa yoyote. Sitaki kusikia mwai kwamba hiyo ni nataka sifa. Hapana. Nataka Mungu atukuzwe mwenyewe, kwa sababu sisi wote ni wa Mungu. Na sisi tukipona mambo mabaya, furaha inamrejea Mungu. Lakini pia furaha ni kwenye familia zetu, furaha ni kwenye taifa letu, furaha ni kwenye jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo itakuwa ni utukufu kwa Mungu mwenyewe ambaye kwa hakika atakuwa amekusaidia wewe kugeuka. Kwa hiyo utasema mchungaji, nimepona. Uliponiombea nilikuwa na ugonjwa fulani, ugonjwa umeondoka. Huo ugonjwa hamna tena. Au utaniambia mchungaji, naomba maombi zaidi, kuna shida hii ambayo inanikabili, natamani maombi zaidi, au natamani mjue Mungu. Utatuma message ambao wanajua kuandika, watatuma message kwenye simu, kwenye namba ya simu, utume message afu mimi nitazisoma taratibu, nitakuwa nawatafuta watu kulingana na kupata nafasi. Lakini mwingine ukitaka tuzungumze pia utanitafuta pia baadaye. Leo ni Jumapili nitakuwa ibadani. Lakini utanitafuta kuanzia hata jioni mishale saa 10, 11, nipigie tuongee ili tuweze kusaidiana na kushauriana zaidi. Asanteni sana, ninawashukuru sana. Kanisa letu linapatikana hapa Ruangwa mjini. Hapa Ruangwa mjini. Ni waage wasikilizaji ambao na watazamaji hapo wa live, na waaga na washukuru sana. Ila kanisa letu linapatikana Ruangwa mjini. Unapotoka stendi unakuja barabara ya kuelekea Kitandi. Kuna sehemu inaitwa Kitandi huku mbele. Barabara hii kuna sheli moja hapa ya Mbuyuni ya huku juu kama unakwenda halmashauri. Mbele kidogo kuna kituo kipa cha polisi. Naelekeza vizuri kabisa. Kulia kwako ukiangalia utaona kuna majengo ya madini mapya Lianje, wakazi wapo wanayafahamu. Alafu hata barabara ya vumbi hiyo, utakuta hatua chache kutoka hapo ndio barabara ya Lipemba, kuna kanisa letu. Ama njia rahisi, nitakapotaja namba ya simu utaniuliza mchungaji, kanisani ni wapi, naomba nifike. Hiyo inatosha sana. Mungu Baba awabariki. Na kushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi cha leo. Asante kwa ajili ya redio hii Ruangwa FM 88.4. Asante kwa ajili ya viongozi wote. Na kushukuru Baba kwa ajili ya muda mzuri ambao tumeweza kupata kujifunza neno. Baba, baraka zako zikaendelee zikaonekane kwa kila mtu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, naomba nikishukuru. Amen.
Amen.
Asante sana.
Amina, msikilizaji, na hapa utaje namba.
Namba ya simu naomba nitaje. Oh, namba ya simu ni sawa kutaja. Namba ya simu sasa ni 0788 10 95 35. 0788 10 95 35. Airtel. Namba ya Tigo 0713 7993 77. 0713 7993 77. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina, msikilizaji, nasi tunamaliza hapa kwa chaguo la msikilizaji kwa zile ambazo umezi.